Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Bwana, leo kwenye red carpet ya Father Night tumekutana na mkali wa hip hop Bongo Tanzania, Moni CENTROZONE. Bro, inakuwaje?
Kama kaa.
Fresh. Naona leo kwanza hongera sana bwana, umepiga suti moja matata sana. Hongera kwa hichi kitu.
Eh, maana shukrani kwa mwanangu Malema designer. Mdogo wangu kutoka Dodoma, bwana mdogo tu lakini hatari, yeah.
Bwana, mbona show kama imekuwa kinyamwezi sana, sababu umekuja kifaza kifaza zaidi kama ambavyo issue yenyewe vile ipo.
Yeah, kikubwa. Mimi mtu mzito, vitu vidogo hivi. Kwa hiyo yeah, nashukuru mwanangu.
Bwana, mwanao Country Boy ni mmoja kati ya mshikaji wako ambaye mara nyingi mnafanya kazi kwa ukaribu. Unaweza ukazungumziaje kwanza Country Boy kuwa signing katika record label ambayo sasa hivi inaonekana inafanya vizuri sana ya Konde Gang Worldwide?
Ah, kwanza nampongeza sana, jambo zuri sana kwenye step ya career yake, kwenye maisha yake, na ni step kubwa kwa Konde pia kwa kuendelea kutanua lebo yake. Yeah, kwa hiyo kama mimi moja ya watu ambao nipo kwenye music na moja ya family na close friends, yeah, I'm here to support na ni kitu kikubwa. Kwa hiyo I'm looking forward kupeleka muziki to the next level also bwana, kimataifa zaidi, ngoma kali also bwana, EP na ngoma kali nimeisikia. Kwa hiyo mwanangu ni noma, kwa hiyo ni maajabu na mimi nafurahia kuwa nashuhudia historia zinazoendelea kutokea kwenye muziki.
Watu wanajua kwamba hapa karibuni mlikuja na kitu ambacho kiwa kinaitwa Serikali Kuu ya Mizuka.
Yeah.
Lakini leo tunakuona kwenye Serikali Kuu ya Mizuka, mwanenu ama mwanao Country Boy amechomoka sasa hivi kwa Konde Gang, ama ni vipi? Unaweza ukatuweka sawa hapa?
Actually serikali kuu ya mizuka ilikuwa imeanza kama hashtag, nilikuwa ni neno ambalo mimi napenda kulisema kwamba kutokana na sisi tunavyo perform na vitu kama hivyo, baadaye ikaja kuwa ngoma na imekuja kuwa ngoma kubwa. Kwa hiyo so ilikuwa ni track na ni ngoma ambayo imeleta mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo tumeshirikiana sisi wote, Conboi, unaweza kusema Moko, OMG na mwanetu Zima na Dedi, it's a family thing na alitengeneza Paul Maker. So kwa bahati nzuri Mungu alibless na pia nyimbo kwa sababu ni kali, nyimbo ngoma imefanikiwa sana. Kwa hiyo haikukuwa na kundi linaitwa Serikali Kuu na wala haiaffiliate tatizo lolote kwamba Country kuwa kwenye lebo au Lunya kuwa kwenye yupo Intersource kwamba kusababisha ashindwe kufanya kazi labda na mimi au na mtu mwingine. Sisi tunaendelea kushirikiana kama kawaida.
Tunaona kwamba baadhi ya wasanii ambapo wanakuwa wanapata nafasi ya kujiunda kwenye local label nyingine, huwa ule ukaribu na huu msanii ule pia unakuwa unapungua. Kama tumemwona Country Boy leo anaingia katika record label ya Konde Gang, na wewe ikiwa ni mshikaji wako wa karibu kabisa, huoni kama ule ukaribu wa Moni na Country Boy sasa unaenda kupungua na anaenda kutengeneza ukaribu zaidi na wasanii wengine ambao wamesainiwa sasa hivi ndani ya record label ya Konde Gang?
Sisi tunaishi daily, tuko sawa tu washikaji kitambo tu, kwa sababu hiyo hata hizo discussions za my brother Babu the leader.
Looking nice.
Nice to meet you.
Suti nani?
Nimefurahi. Malema designer.
Malema.
Eh.
Tutakuja kukuona tuongee naye.
Sawa mkulungu.
Yeah.
Mimi Country na Konde wako karibia mwaka na nusu nyuma, kwa hiyo alafu naona ni fresh tu. Ni yes, so love.
Yeah, unautazama wapi muziki wa hip hop hasa katika kupeleka mbali zaidi baada ya mwanamuziki huyu kujiunga katika record label ambayo inafanya vizuri sana katika muziki East Africa na Africa?
Yeah, man, naangalia kimataifa zaidi sababu nimeangalia EP ina collab kubwa, ni noma. Kwa hiyo yeah, I'm looking forward kwa vitu vizuri zaidi na kuwa inspired na vitu vizuri sababu nimepata nafasi ya kusikia. Kwa hiyo next level sasa hivi nafikiri.
Tumeona nafasi hii Nafasi hii ambayo ameipata Country Boy na kufanya collab na wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania. Je, inaweza akaupata urahisi pia kuupata Moni CENTROZONE kutokana na mshikaji wake kumvutia labda watu fulani fulani mradi na aweze kudili nao?
Watu ambao Country amewashirikisha kwenye albamu yake, labda useme sasa labda mimi niwahitaji kuwashirikisha, lakini kwenye albamu yangu mimi tayari nimewashirikisha pia wasanii wengi wakubwa wa Nigeria ambao tu nimewapata kwa stayle nyingine, kwa sababu muziki ni mkubwa sana. Kwa hiyo hii tunaongeza connection. Nilofanya nao mimi namuongezea Country, alofanya nao Country anaongezea mimi. Ndio tunavyoishi kila siku hivyo sisi, umeelewa? Kwa hiyo kama ninavyokuambia, it's a bless to the family, nafikiri milango itaendelea kufunguka zaidi.
Labda ikitokea kwa mfano siku moja unampigia simu Country Boy anakaniletea kama mivimbio hivi fulani hivi, anaanza kuingia chimbo nini na kina Harmonize hivi hivi Nigeria nyingi na kwa
Hizo stories za zamani, hamna mambo hayo.
Bwana, neno lako la mwisho ambalo unaweza kutumia wafuatiliaji ambao wanafuatia sasa hivi.
Bwana, it's a bless also bwana. Congratulations to Country, watu wa look forward Majengo Sokoni Music. Tunakuja na Mazengo album, kwa hiyo pia watu wafuatilie, tunaenda kuperform muda huu.
Haina noma.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.